Yenye inafaa imfufue ndo hii. Siwezi kuwa nimekosea, hii kazi nimeifanya kwa miaka mingi na najua.
Hello guys, this is Raf. So manze tumeumwa na umbu, hata nitakwambia tumeumwa na umbu siku mzima, tumelala hapo hivyo nje kwa nyumba, kuko na otherwise. So hapa nimekuja hapa niwape information yenye inaendelea kwa usiku wa manane hivi. Mtume Aziz alitokea kwa vile tulikuwa stranded, hatujui kama Magero amekufa au amedungwa tu dawa ya kumfanya azirai. Pia tulikuwa tumejua dawa inaitwaje, antivirus yenye nafaa kupelekea mamangu, sikuwa najua ni gani. So Mtume Aziz alitokea hiyo usiku. I recorded the voice, nitawekea voice hapa after this video, but ilikuwa kwa giza, singeweza, hakukuwa na light yoyote. So ilikuwa mimi nilikuwa macho, Sisaka naye alikuwa kashalala tayari. But guys, we need your support. We need your support because Mtume Aziz alisema Magero is no more. Magero is gone. Alimixiwa madawa mingi, si ile madawa yenye inachukua 11 days. Walikuwa wanajaribu kuform another medicine yenye wanaweza ua mtu alafu wadunge tena afufuke, then sasa ako ile design yenye like sasa mimi nikitembea hapa nje mtu hawezi jua kama niko na sumu yoyote. Sasa mimi nakuta mtu nakuuma, then hiyo sumu unaipata wewe. Sasa wewe pia unakuwa carrier wa hiyo disease, yaani hiyo virus na mama mwenzako. So hivyo ndio walikuwa wanajaribu kutengeneza Magero, but bahati mzuri Mungu akatusaidia tukamchukua. Tuko na yeye na si ati tuko na yeye amekufa, si amekufa, lakini sasa tuko na mwili wake. So guys, manze, inafaa tumpeleke Migori. Mtume Aziz alituambia we have to take him to Migori, his homeland. Na ametuambia mama wazazi wake nao hatatuelewa. So manze, mtuombee pia, hatujui itakuwaje. Kisha imebakisha tu kesho peke yake guys, kesho peke yake, imebakisha tu kesho peke yake. By Tuesday nafuata tumeshafika huko Maseno, manake dawa nilishaambiwa dawa ni gani. Mtume Aziz alishatuambia dawa ni gani yenye nafaa kupea mamangu, ni ile ya yellow, ile ya yellow ndio tuliambiwa ni dawa. Ile ya green tuliambiwa ndio virus sasa. So guys, manze, keep us in prayers, we need your support. This is a high time we need your support manze, cause huku kusafirisha mwili tu manze, hata sijui nitasaidia pesa ngapi, manake hapo Gamba imepasuka, barabara imepasuka, so lazima ushuke tena upande tena boti, na boti tena unalipishwa tofauti na ile pesa yenye ulilipa kwa basi. So kuvukishwa ile ng'ambo ingine ndio mnapata basi ingine mnaenda nayo. So na hii nayo si ati itasafirishwa na basi, hii ni private car, na lazima tuombe pia permission kutoka kwa polisi. Sawa, manze ni process, it's better we do faster before hii mwili iharibike hapa. Kwa hata sisi tusha ni usiku wa jana tu tulilala naye, sasa usiku wa leo sijui itakuwaje manze. Si kama chakua shaanza kunuka. Sina la mingi ya kusema bwana guys, lakini niko na hayo maneno tu yenye naweza waambia, naweza wapatia, maanake watu wengi wako wanasema sijui Magero hajafa. Mtume Aziz kila kitu iko hapo, voice iko hapo. Mtume Aziz alisema hangeweza kuja, manake mamake kule pia ana window nao watu wanataka kumdunga, kwa sababu alishadunga mamangu, sasa anataka kudunga ule ndio waweze kupata mama, ndio waweze kupata Aziz pia waweze kumdunga. So guys, we really need your support manze. Hatujui vile tutatoka huku. Hatujui, mamangu pia sitaki afe, sitaki mimi pia nilie juu ya mamangu. Manake baki tu kesho peke yake, by Tuesday nafaa tu tumefika Maseno kupea mamangu dawa. Alafu pia hii mwili pia inafaa kufikishwa Migori. So guys, manze, nawaomba, need your prayers, need your support financially. Tukutane tena baadaye.
Raf. Raf.
Naam, Mtume Aziz.
Pole sana kwa kupoteza rafiki yako Magero. Sikufurahia, ila sikuwa na uwezo wa kukuja, lakini ni jukumu lako kuu ili Magero afike kwao Migori,
Mtume Aziz, tutafanya aje sasa?
kwa kuwa bado wanamtafuta hawa wachawi,
Eh?
na wakimpata itakuwa madhara kuu sana, kwa kuwa watamdunga sindano ingine ili ageuke mmoja wao,
Eh.
na itakuwa poa hilo lifanyike, kwa kuwa watajaribu kugeuza watu wengi sana ili wajiunge nao,
Eh. Tena.
na hilo silo jambo mzuri. Sasa ni jukumu lako kuu utie bidii peleke Magero nyumbani azikwe.
Sasa tutampeleka aje?
Sikufurahia
Eh.
namna alivyokufa, kwa sababu alidungwa na dawa tofauti tofauti, ndio maana amekufa kwa haraka hivyo, na sikuwa na uwezo wa kujitokeza kwa kuwa hata huku napigana na hawa wachawi,
Najua, Mtume Aziz.
lakini msikufe moyo. Nimefurahi sana mmepata hizo madawa. Itabidi
Mtume Aziz, tusaidie.
uchome hiyo dawa.
Ya green ama?
The green one is the virus,
Oh.
while the yellow one is the vaccine. So you should burn the green one with immediate effect and carry the yellow one. For the yellow one will help you cure your mom and your sister's kids.
As you know, you have less than 3 days to accomplish the mission you started.
Eh.
And within those 2 days, you are supposed to bring or to take Magero to his home place for burial.
Where?
Though his parents won't take it lightly, for his death was abrupt.
Please, Mtume Aziz, help us.
They will be shocked. But you need to garner all the courage to explain to them what happened to their son. You need to garner courage to give vivid reasons on how you met their son and how he died.
Eh. Hiyo siri watanikata, Mtume Aziz.
Or else they won't believe what you're saying. And they might even say that you've killed their son.
Mtume Aziz, lakini Mtume Aziz, unajua mimi sijaua.
Though I will avail myself if things goes wrong at Magero's home. So what I would like to tell you, and I'm emphasizing on that, please take Magero home.
I will do that, Mtume Aziz.
He shouldn't be buried as I was. For he has all the family members. As you come back home, remember to carry the vaccine and always carry it by yourself. For the vaccine will help you cure your mom together with your sister's kids. I also saw that a spirit appeared to you people
Yes. Just like you.
in form of me.
Yeah.
I'm sorry to tell you that that was not me.
Guy. Really?
That was a spirit of confusion that was sent to you
Wow. Wow.
so that they can get the body of Magero. I'm telling you again, please take Magero home to Migori. I know how you feel, but do not lose hope. Continue fighting hard. Remember, you have few days to save your mother.
Yeah, I remember. Mtume Aziz.
Please, please take Magero home.
That is all that I have to say to you. I'm sorry. I was unable to avail myself to help you people because I was fighting the witches. As I had told you earlier, they were looking forward for a way to locate where my mom is.
Wa?
And that is what made me not to come to you people.
Wa wa wa. Mtume Aziz. Ha. He.
There's nothing we can do, for what has happened has happened. We cannot bring Magero back to life.
Eh.
The only thing we can do is to give him a befitting burial. I know you've lost a friend, even though you met him few months ago, but he was one of your family.
Yeah, I really loved him. He was doing a good job.
So do your level best to take Magero home to Migori.
Okay, Mtume Aziz, I will do that.
Before the 2 days elapse.
Okay, Mtume Aziz.
If you won't be able to make it the next 2 days, the vaccine will not help your mother nor the kids.
Eh.
And we, the spirits, will be at risk together with the humans.
No one will die, Mtume Aziz. No one. No one will die.
So please, I know you have the vaccine. Please be fast.
Okay, Mtume Aziz.
And remember to burn the virus.
Okay.
Which is in green color. Remember, burn the virus.
Okay.
Burn the virus.
Okay, Mtume Aziz, I will.
Burn the virus.